Mazoea. So ilifika mahali Sheria Ngowi ni kama alifika mwisho wa ubunifu wake.
Unahisi japokuwa walikuwa wanawaita Simba wao wanaweka makorokoro mengi kwenye jezi, lakini sometimes ukirudi nyuma ukiangalia pia na jezi zao unaona kabisa kwamba wao pia wanaweka vitu vingi sana kwenye jezi zao.
Makorokoro mengi kwenye jezi.
Kuna picha zimesambaa za jezi za Simba Sports Club, lakini sitaki kuamini kwamba ile ndiyo jezi official ya Simba.
Yeah, picha za jezi.
Hello, this is Bar Sports. Tunafahamu klabu ya Young Africans imezindua jezi yao mpya ya msimu wa 25 26. Wamezindua jezi tatu ambazo ni home kit, away kit pamoja na third kit. Yaani nikimaanisha kwamba jezi ya nyumbani, jezi ya nje na nyumbani pamoja na jezi ya tatu ambayo watakuwa wanaitumia. Tumeona wote hizo jezi. So katika nani yetu leo tutaenda kudiscuss ipi ni jezi bora ambao wameitoa na ubunifu ambao wameutumia, je, ni mzuri?
Sawa.
So moja kwa moja naongea, niko hapa na Ima kama kawaida. So Ima, umeonaje jezi ya msimu huu wa Yanga ambao wameachia?
Of course jezi za msimu wa Yanga ni jezi aina tatu. Jezi ya home kit, ya nini, ya away kit na jezi ya third kit, okay.
Away, ya third kit. Yeah.
Ukiangalia of course, kwa sababu unajua msimu uliopita Yanga alikuwa anatumia mzabuni mwingine. Tunasema kwamba mtu ambaye alikuwa ana design ni mwingine na msimu ni mwingine. Kwa hiyo tunategemea kwamba kutakuwa na fail au kutakuwa na improvement. Kwa sasa ukiangalia so far so good, ni jezi nzuri, lakini lazima kwenye kila kitu ambacho mtu anakuja mtu mpya kufanya ubunifu wake, lazima kuna baadhi ya weaknesses zitakuwepo, udhaifu utakuwepo tunasema.
Yeah.
Sasa ukiangalia jezi za msimu uliopita zilikuwa ni kama vitenge fulani, akasema oh, sijui ni vitenge, wengine Sheria Ngowi akasema kwamba oh, sijui Sheria Ngowi labda tayari kashafika mwisho wa ubunifu wake, labda tutesti mitambo kwa mbunifu mwingine, kwa mzabuni mwingine, kwa designer mwingine.
Sheria Ngoi. Mimi kiuhalisia sijaelewa kwa nini Yanga wameachana na Sheria Ngowi.
Yes. Yeah. Unajua issue ni kwamba hizi timu za Simba na Yanga ni timu za mashabiki.
Yaani mpaka sasa hivi sijaelewa.
So sometimes wananunua jezi ni mashabiki. Kwa sometimes kuna kama vile conflict kati ya mashabiki na uongozi wa klabu kwamba Sheria Ngowi kwamba imefika mahali kwamba ubunifu wake umeshafika mwisho. Kwa wakati anaanza alikuwa kama vile kaanza vizuri. Sasa unajua zee unavyobuni kitu hicho kwa mara kwa mara lazima kuna some point utafanya kama mazoea. So ilifika mahali Sheria Ngowi ni kama alifika mwisho wa ubunifu wake.
Unahisi alifika mwisho wa kufikiria kwenye ubunifu wake?
Kwa mtazamo wa club management ya Yanga, uongozi wa Yanga, sasa hapa jamaa anazingua. Hebu tutesti kwanza mitambo kwa mtu mwingine. Sasa unapotesti kwa mtu mwingine mitambo, lazima ujue kwamba kuna mawili, either hakaja kuwa bora zaidi au akaja kurudia makosa, akaja kufanya vibaya kuliko aliyepita.
Sawa. Sema msimu huu hawajamuweka wazi muhusika ambaye anahusika na kudesign hizo jezi.
Hajamweka wazi mhusika na kudesign jezi, hajamweka wazi mhusika.
Umeona? So sijajua ni nani au ni GSM mwenyewe kwamba ameweka watu wa creativity tu wengine ambao wana design, ma designer I mean wengine ambao wana design hiyo jezi, ama yani bado sijajua ni nani ambaye muhusika kamili. Maana ukisikiza vizuri hata Ally Kamwe anakuambia pia naye kahusika asilimia 70 katika kudesign hii jezi.
Design hiyo jezi. Weka husika asilimia za kadhaa, yes, katika kudesign jezi
So hii nataka kuuliza swali moja. Katika zile jezi tatu ambazo zimetolewa, ambao kuna nyeusi, kijani pamoja na njano, ipi ambayo wewe unahisi imekupendeza zaidi?
na njano. Kwa mimi hapa ni sio mwongo, jezi ambayo kidogo tunasema kwamba kidogo ina kaubunifu fulani ndani yake, jezi nyeusi. Kwa sababu ukiangalia jezi ile ya kijani ni kama jezi ya chama cha kisiasa fulani hivi. Sasa siwezi nikakemesheni hapo, yani kama mtu akivaa mshabiki wa Yanga au mwanachama wa Yanga na akivaa mtu ambaye anashabikia chama fulani cha kisiasa, huwezi kutofautisha.
Sema sasa hizo ndo rangi yao ambao wameiteua.
Yes, yani rangi tukatai, yani rangi, kwani Simba wanavaa jezi nyekundu?
Ndio.
Sasa kama ikitokea Simba wakafana nini rangi na chama fulani cha kisiasa, sikipo kinachofanya nyekundu kipo. Yani lazima
Natamani unitajie ile, utanitajia baadaye chama gani ambacho wanavaa nyekundu.
Lazima ifike mahali kwamba yani sasa hivi yani sasa hivi ni kipindi cha kampeni hichi.
Ukimweka mtu wa Yanga hapa kavaa jezi ya ile ya kijani, ukimweka na mwanachama wa chama fulani cha kisiasa ambaye kavaa jezi ya kijani, bro, trust me, wako sawa.
Ndio. Sawa. Kwa hiyo jezi ambayo wewe imekuvutia katika ubunifu wake ni jezi nyeusi, si ndivyo?
Ni nyeusi, ni nyeusi, nyeusi, kwa sababu ile jezi nyingine ile ambayo ni kama vile ina weusi kwa juu fulani hivi na njano, ile ni kama karudia mawazo haya yaliyopita, yani karudia design iliyopita, kwa sababu hata msimu uliopita kuna jezi vile vile ilikuwa ina rangi hapa fulani hivi na ilikuwa na rangi ya kijinini ya njano kwa chini.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo ni kama yani ni kama tukaenda kubuni tu zile nini zile picha za kujua zile za ndani za kujua, lakini ni vile vile zinafanana.
Yeah, ile jezi ambayo ni ya njano ukiangalia ni katika msimu uliopita kuna jezi moja hivi ya Yanga ina nani ya 5 5 5 5 5 iko hivyo, na pia jezi nahisi mlikuwa mmetumia shi kimataifa pia nayo imefanania hivyo hivyo.
Ya tano tano, ipo vile vile. Kimataifa nayo ipo imefanana vile vile.
So sijaelewa sasa.
Kwa hiyo
Afu hapo kuna kitu nashinda kuelewa. Ule ubunifu wa kuweka vile ulikuwa ni ubunifu wa Sheria Ngowi, unajua eh?
ilikuwa mwifu wa Sheria Ngowi.
Sasa sijajua kwa nini huu mwendelezo wake unaendelea vile vile. Au samahani, nakuuliza swali moja, uniambie unahisi kwamba Sheria Ngowi watakuwa wamekubaliana katika mifumo kwamba awape designs fulani? Maana kuna kipindi fulani Sheria Ngowi aliulizwa swali kwamba hizi jezi ni kwamba unazitengeneza katika msimu husika ama la? Akasema mimi na jezi za miaka 5 ijayo. Yaani tayari ana design ya jezi za Yanga katika ambazo tayari ni za miaka 5 ijayo mbele. So unahisi ni kwamba kaacha design zake, maana ukiziangalia zinapita mule mule.
Labda itakuwa labda unajua fanya kazi muda mrefu, unaweza kana labda kaacha mawazo yake, kaacha ubunifu wake, ila kwenye yani kaacha mawazo yake sasa kwenye kutenda na jezi ya usiki tena. Labda watu wanatembea kwenye mawazo yake, wanatembea kwenye mawazo yake.
Sema umenunua ideas.
Yeah, amenunua idea.
Mimi nahisi hivyo sababu naona anapita mule mule na natamani ningemfahamu mbunifu mpya.
Mule mule of course.
Mimi mwenyewe pia naweza nikasema jezi ambayo imenivutia kiukweli ni ile nyeusi. Ile nyeusi unaweza ukaivalia nguo yoyote, ndo jezi ambayo kwangu mimi imenivutia zaidi.
So watu wengi hata ukisoma comment za Yanga kule kwenye jezi zao ni nyeusi.
Yeah.
Yeah, mimi nasema kwamba tu yani nyeusi ndio imekuwa jezi ambayo mtu anaweza kuvaa sehemu yoyote.
Na mpaka sasa hata kwenye mauzo watu wanavyosema nini kila kitu, jezi hii nyeusi watu wengi wameiprefer.
Jezi nyeusi ndio imeuza sana.
Nyeusi na
Ile ya njano kijani.
hapa njano na kijani ni 50-50. Yani zina wote wako sawa sawa tu, yes, hivyo ya.
Okay. Sawa sawa.
Ila jezi ambayo imeenda na ina muonekano mzuri imekuja tofauti ni nzuri.
Hata mwenyewe ninge
Kitu kingine ambacho nataka niwasifie pia Yanga ni katika material. This time wame improve kwenye material. Though sija nanili kabisa ile physical, lakini the way hata ukiiona kwenye screen unavyoiangalia unaona kabisa kwamba hii jezi material yake yako vizuri sana.
screen kuangalia unasema ya hapa kuna kitu chaka iko vizuri.
Kwenye material nawapa big up.
Sawa.
Ila hizi mbili kijani na njano kiukweli mimi hazijanifurahisha.
Ndio maana nasema ni kama tu amechukua idea ya chama cha kisiasa fulani wakaweka pale.
Yeah.
Chama fulani cha kisiasa tunao kina jezi za kijani.
Ila huwezi kulaumu sababu ni rangi yao ya kitambo since way back.
Siwezi kuwalaumu rangi ya kitambo.
Yeah, so ni jezi yao.
Yani kwa hivi, yani issue sio rangi. Issue ni kwamba hivi creativity, yani ule ubunifu. Tunataka tuone sawa, tunataka tuone yani kuna ubunifu umefanyika ndani yake. Yani ukiangalia tu ile jezi yani haina ubunifu wote.
Yeah.
Sana sana tu baadhi yetu michoro michoro ile ambayo ile sijui mdhamini
Hivi kwani lazima kila jezi iwe na mapattern pattern mengi? Nikisema pattern namaanisha ile michoro ambayo
michoro labda nadhani ndio nakwambia, nadhani labda wanatembea kwenye mawazo ya Sheria Ngowi, labda aliachia mawazo, aliachia ubunifu wake.
lazima iwe hivyo. Mbona wenzetu wanakuwa wako very simple, hata kama kuna patterns zitawekwa sehemu kadhaa tu, alafu the rest itakuwa ni, lakini kwa jezi zetu especially za Yanga, sio za timu zote za Yanga, yani hazili jezi sasa zinakuwa kama, japokuwa walikuwa wanawaita Simba wao wanaweka makorokoro mengi kwenye jezi, lakini sometimes ukirudi nyuma ukiangalia pia na jezi zao unaona kabisa kwamba wao pia wanaweka vitu vingi sana kwenye jezi zao.
Sehemu kadhaa tu, yes. Yes, za Yanga zimekuwa na makorokoro mengi kwenye jezi. Ya ndio maana nasema kwamba yani inaweza kuwa labda kwenye upande wa ubunifu wa Yanga wa safari hii labda amechoka kufikiria sana, au labda amefikiria imefika mara wamefika mwisho, au labda kwa sababu ndo design mpya ambayo hatujui nani, labda ndo kwa sababu ndo kaanza, nadhani labda msimu ukiisha ata improve, labda tuseme hivyo.
Maybe, ila mimi nachokiona hapa ni GSM kachukua mwenyewe hiyo nani ya ku no, yes, no, na produce, ku produce na produce mwenyewe toka kwa Sheria Ngowi, lakini yani kwenye kuzalisha anazalisha yeye mwenyewe, lakini issue ya design, mtu ku design naamini karudisha kwake.
Hiyo contract ana produce mwenyewe kwa Yangu
Unakumbuka kuna kipindi fulani kuna jezi za Yanga zilitengenezwa zilikuwa zina nembo ya Afrika hapa, yule alikuwa GSM.
ya Afrika hapa.
So I think ana watu wake wa kudesign ambao ndo amewapa hivyo na inakuwa inaishia hivyo kimya kimya. Okay, so tuhame kidogo kwenye jezi za Yanga. Kuna picha zimesambaa za jezi za Simba Sports Club, na watu wengi naamini wanaaminishwa kwamba, hatuna uhakika bado sababu hawajazindua, wanaaminishwa kwamba zile ndo jezi za Simba msimu huu.
Yeah, of course.
Ukiziangalia yani sio Simba zinachekesha, ila siamini kwamba Simba kuna jezi wamezitoa za pre-season, umeziona zile official ni za kucheza mechi, ukikompare na hii ambayo inaonekana, I say bora ile ya pre-season, bora ya pre-season I say.
Yeah, yes. Bora za pre-season.
Hizi ambazo zinaonekana ndugu yangu,
Bora za pre-season. Changamoto.
ni matatizo, matatizo vibaya mno. Sijui maybe watafanya, yani maybe hii imevuja.
Okay.
Mimi naamini kwa mimi ninavyoiona ile jezi, labda uniambie ni jezi kwa ajili ya training, yani kabla mechi haijaanza ile mna warm up jezi, yani jezi ya kufanyia warm up, hapo nitakubali.
Sasa labda
Lakini sitaki kuamini kwamba ile ndiyo jezi official ya Simba, kwa sababu haiwezekani mtu katoa jezi tatu nzuri, quality nzuri, patterns, yani ile michoro yake inavutia vizuri kinoma, za pre-season ziko vile, alafu unakuja unatoa za mashindano hazieleweki.
za pre-season yes. Alafu za mashindano hazieleweki. Hata na mimi siamini.
Yani hapo unashindwa kuelewa what happened. Na pia naona kama ni kweli ndio hizo zimevuja, basi kuna tatizo kubwa sana imetokea. Sijui kitu gani kimetokea kwa Jayrutty ambaye ndio huyu amepewa hiyo nani ya kusimamia katika uongozi wake. Unajua mpaka kitu kinavuja inamaanisha katika uongozi kuna kitu hakiko sawa.
Kuna kitu hakiko sawa.
So sijajua, na hii inaweza ikampelekea watu kupunguza morali.
Kitu hakiko sawa.
Maybe wakiwa wanazindua itakuwa ni jezi tofauti, na zile inawezekana zikawa ni warm up kits, yani za kupasha misuli kabla mechi haijaanza.
Inawezekana yes, inawezekana yote yanawezekana.
Yeah.
So tusubirie itakavyokuwa.
So maybe yeah, na tusubirie tarehe yao inakaribia wao kuzindua jezi hizo.
Tusubirie itakavyokuwa.
Pia tutakuja tutaziongelea hapa hapa.
Tuone itakuwaje, yes.
Yeah, Bar Sports tutakuja tutaziongelea pia, na pia tutakuja kufanya comparison ya kuonyesha kwamba nani ambaye katisha msimu huu kati ya hizi timu mbili.
Nani ana jezi kali? Jezi kali.
Tunafahamu pia Azam pia nao wametoa za kwao.
Kati. Azam, of course Azam na
Sema za Azam ni bwana za msimu uliopita kama miwili niliwaheshimu sana, walikuwa ni hatari bro, lakini msimu huu ile stripes za pundamilia zile mimi sijazielewa.
mimi kwa mimi hapa Azam kidogo ile ambayo ina pundamilia mimi nimeelewa kwa sababu ni ubunifu mpya kwenye ligi. Hatujawahi kuona timu ambayo ina jezi ya pundamilia. Yeah, kwani yani kwa Azam ile jezi ya pundamilia kwa msimu hapa, kwa mimi hapa nasema hapa ndo jezi kidogo nzuri, kwa sababu kwanza ni ubunifu mpya umekuja, kwa sababu naamini kwamba kwenye ligi za Tanzania, kwenye timu za Tanzania bara ligi kuu hakuna timu ambayo ina jezi ya design ile pale. Tumezoea kwamba jezi za Simba, Yanga, Azam, JKT zinakuwa ni plain, labda ubunifu labda kwenye kola au labda, lakini nadhani Azam wenyewe wameamua kwenda mbali kidogo, kwa sababu ukiangalia hata Ulaya kuna timu kama Newcastle wanacheza pundamilia. Yani nafikiri kwamba yani sasa ni mawazo, nafikiri kwamba Azam wamekuja kwamba issue
Issue sio ila kwa wewe inawezekana kwako ni nzuri, lakini issue inayokuja ni kwamba ambacho mimi nimekiona mimi kwa macho yangu, opinion yangu hazijanipendeza, na hata kama nikiambiwa nichague, maybe nitachagua ile nyeupe.
Yeah, of course. Sasa nyeupe, sasa nyeupe sikia msimu anayo. Yaani Azam nyeupe na jezi ya gold kila msimu anazo Azam.
Na
Yaani Azam kikuja kubadilika sasa hivi ni jezi ambayo ina pundamilia, kwa sababu kiangalia msimu uliopita walikuwa nao nyeupe ambayo iko plain, gold ambayo iko plain, labda kidogo msimu hapa ya pundamilia ndio imekuja kubadilisha yani muonekano wa jezi zao mpya.
okay.
Nafikiri kwamba ndo ubunifu waliofanya mpya kwa sasa hivi Azam, kwa jezi ambayo inakuwa na jezi lakini na mistari ya pundamilia.
Haya, swali la mwisho la kizushi, japokuwa tujaona jezi za watu wote, tumeona za watu wachache. Simba, Yanga na Azam mpaka sasa hivi, japokuwa hii moja imeleak tu, imevuja, ipi imekuvutia? Hii swali la kizushi lakini
Mpaka sasa hivi, yani mpaka sasa hivi mimi tu mpaka sasa hivi na hapa kiti ya Azam.
Azam ya Yanga haijakuvutia?
Yes. Yani ya Yanga na wasema hivi, yani Yanga imenivutia kwa sababu unajua iko hivi, jezi nyeusi, unajua nyeusi ni color fulani hivi, hata mtu yoyote akivaa inavutia.
Inavutia, inaweza kuvalia chochote nini, yes. Yeah.
Lakini mimi nazungumza kwenye point ya creativity.
Okay.
Yani kuvutiwa na jezi nyeusi obvious, kwa sababu nyeusi ni rangi ambayo unavaa na nchi yoyote. Unavaa na nchi, ila kwenye upande wa ubunifu, yani kwenye upande wa Yanga ni sijui kwa nini, yani kuna point ambayo ubunifu umefeli. Kwa sababu gani? Ukiangalia jezi za msimu uliopita kijani, kuna ubunifu tuliona.
Mimi natoa yeah.
Jezi ya msimu huu hapa ya kijani, yani Yani kama jezi ambayo ya chama cha kisiasa fulani, siwezi kumention na kwenye media.
Hapo kwenye rangi hamna jinsi mzee. Hapo ni wao ndio watabaki na rangi yao.
Yani issue sio issue kwamba je nini, issue sio kwamba ni rangi, kwamba saa tuvae njano lakini ile njano tuone ina creativity. Yani kama nyinyi mna department ya ubunifu basi tuone yani mawazo, yani kweli kwamba sasa hivi timu imeupgrade, kwamba timu inakuwa na department ya ubunifu, kwamba tuone kwamba kweli kuna kitu ambacho kimebuniwa pale. Sasa mnavaa jezi ya njano ambayo yani ni sawa sawa tu mmechukua tu pen tu mkaandika tu maandishi kwa basi. Labda Yanga mzabuni ni nani, msemaji nani, GSM pale kwa pale, lakini ni point kwamba ya ubunifu, angalau msimu uliopita kuna ubunifu ambao Yanga waliofanya kwenye jezi zao, lakini kwa msimu hapa yani hakuna chofanya kwenye ubunifu wote Yanga. Yani hakipo bro.
Sawa, hamna shida. Pia kuna timu moja sema tu waga waiongelee. Sasa sio moja, naweza kusema mbili. Nazo waga wanatoa jezi hatari sana. Singida na Coastal Union, wanatoaga jezi matata sana.
Singida na Coastal Union. Jezi kali sana.
Sema Coastal Union sometimes yes, sometimes no. Ila waga wanajitahidi.
Ila Singida obvious wako consistent kwamba kila msimu ndio sana sema kwa sababu tu
Singida waga ni the best. Singida waga ni wazuri vibaya. Yaani Singida kuna msimu mmoja mimi nahisi wao ndio walikuwa na jezi kali kuliko zote. Sio 23, 24 ile nahisi walikuwa na jezi kali itengenezwa na Vunja Bei, I think ilikuwa ni hatari vibaya mno ise.
kwa sababu yeah, Vunja Bei. Unajua shida ya Singida ina star, shida ya Singida ni kwamba ni timu ambayo fan
Ni unakumbuka sasa ilikuwa na style bonge moja la jezi ile. Shida tu ni kwamba tumeshashika hizi timu mbili, watu wanafikiria timu mbili tu.
base hawana.
Ila hizi timu zingine iko ni hatari vibaya mno.
Yes, unafikia timu mbili.
Na naamini Singida this time tena watakwenda watatoa kitu kikali vibaya mno.
Sana sana kabisa. Singida hajawahi kufika kwenye jezi.
Okay, sie yetu ni hayo. Tuandikie hapo kwenye comment chini jezi gani mpaka sasa hivi imekuvutia zaidi kati ya hizi ambazo zimetoka katika hizi timu Azam na Yanga.
Comment kwamba
Then next time tutakuja tutaongelea jezi ya Simba. Usisahau kucomment na kusubscribe hapo chini. Till next time.